Mheshimiwa JAKU.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Waziri wanapojibu hoja wawe makini, na linapowazidi wasikimbilie kwa Mheshimiwa Rais, wasitugombanishe na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa, nenda kwenye hoja yako mheshimiwa.
Sote ni abiria wake Mheshimiwa Rais.
Nenda kwenye hoja yako mheshimiwa, tafadhali. Nenda kwenye hoja yako.
Mheshimiwa, hao na hapa muda na mimi kidogo nisikie katika kujenga hoja. Hawa kazidiwa na hoja wanakimbia kwa Mheshimiwa Rais. Rais wetu sote, sio wao peke yao. Leo wako mbele, kesho wako nyuma. Walikuwa kwa wapi mbele? Angalieni kinachozungumzwa, msiframe mawaziri swala lenu jipya. Kiswahili tunachozungumza hatuzungumzi Kihindi wala Kizungu. Hoja inazaliwa na hoja.
Hoja yako mheshimiwa sasa.
Mheshimiwa, natumia katiba ya Zanzibar, binadamu wote huzaliwa huru na wote sawa. Kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa na kuthamini utu wake.
Mheshimiwa, acha katiba.
Watu wote ni sawa mbele ya sheria.
Mheshimiwa, acha katiba. Nenda kwenye hoja yako. Tunapitia vifungu.
Asante Mheshimiwa. Hoja yangu kwa masikitiko makubwa sana na kwa unyonge sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nenda kwenye hoja mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais anasema tumewachagua wawakilishi ili wakasema matatizo yao kila siku. Tena rais huu sisi backbench tunaomwa zaidi kuliko mawaziri. Mawaziri husema tu kwa mdomo, lakini vitendo tofauti. Wallahi lazim mawaziri tofauti.
Mheshimiwa, hebu nenda kwenye hoja. Usituhutubie please.
Hoja
Nenda kwenye hoja, hoja yako uliyosimamia hapo kuzuia fungu.
yangu Mheshimiwa Waziri, kuna kiwanja cha Makanga.
Fungu lipi unazuia na kwa sababu gani mheshimiwa?
Hoja yangu kuhusu kiwanja cha Makangale. Makangale Mheshimiwa Waziri kafuta. Na mie kizungu kidogo mpaka mpate dictionary ndio mtaki kutafsiri, ndio ile ninasema elimu yangu ndogo. Kutokana na ukanda wa mavumbi Makangale kupangwa katika matumizi ya uwekezaji miradi ya maendeleo ya utalii, ambapo hati hii niliyopatia kwa matumizi ya kilimo. Kilimo hili eneo linaendelezwa mpaka leo kwa kilimo, na wenyewe wapo. Mheshimiwa Waziri kasema, na hapa tumekutetea wananchi, mie hili si langu, lakini kama hilo halitoshi, kuna kiwanja chingine, uwanja wa Small Simba. Nishukuru kamati ndani ya jumbe waliniambia pale patabaki patupu. Nashukuru hilo. Baada ya kuhoji JAKU, nishukuru kamati ni hadi ndani, mimi ni mjumbe wa interest. Lakini jingine kuna kiwanja cha Bwana Isa na ambao anataka kupoa tunguu. Nilisema mimi mali haikai nyuma, mali inakaa mbele. Utampelekaje tunguu mtu unamuondosha mjini? Tuwe wa kweli. Mwaziri, hebu taratibu gani za kufuta ardhi? Vinginevyo serikali tutaitia hasara. Hichi ni kilimo na serikali ikachukua iende mahakamani hili eneo, public interest alipwe fidia. Ndio maana yake mheshimiwa, vinginevyo serikali tunaibesha mzigo.
Basi mpe nafasi. Mpe nafasi waziri akujibu sasa.
Niko tayari kusikiza majibu mheshimiwa waziri msomi.
Mheshimiwa waziri, majibu.
Najua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri nimejibu kabisa kwa ufasaha kabisa katika majibu yangu, lakini kwa kuwa Mheshimiwa JAKU anataka maelezo ya ziada, naomba nimpe maelezo ya ziada, kwa sababu mengine kwenye kujibu unafunika kombe mwanaharamu apite. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kusema kila kitu sisi viongozi, na ndio maana tunaapa, ushanifahamu, mengine hatuwezi kusema, lakini nataka nimwambie Mheshimiwa JAKU asicheze ngoma asioijua. Hili naomba niseme kinywa kipana, asicheze ngoma asioijua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapana.
Naomba nimjibu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa JAKU naomba ukae.
Hapana.
Mheshimiwa JAKU nakuomba ukae. Mheshimiwa JAKU nakuomba ukae.
Mheshimiwa Spika, naomba nimjibu.
Mheshimiwa Waziri, mimi ningekuomba uende kwenye hoja pia. Jibu zile hoja tu.
Haya, nakwenda kwenye hoja na nakwenda kwenye hoja. Hoja iko hivi.
Jibu hoja tu
Hoja iko hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja iko hivi kwamba hawa watu wa Makangale kina Bisjaa Siahi Mjaja, kwanza kuna hukumu ya mahakama number 1, ambayo hukumu ya mahakama hiyo imetaka kufanyiwa kazi kwa sababu yote ni mihimili na mihimili mitatu ya nchi ikiwemo serikali, baraza na mahakama. La kwanza. Lakini la pili, kuna malalamiko ndani ya familia yao wao wenyewe kutokana na hiyo mahakama ya ardhi, mahakama ya kesi, hiyo kesi maamuzi ya mahakama. Kuna mahakama na malalamiko yao wameyapeleka sehemu ya serikali, na serikali imeamua kuchukua hatua mbalimbali. Tumetembelea, mimi pale nishakwenda mara 6, lakini nishakwenda na viongozi mbalimbali pale, lakini tukaundiwa kamati chini ya mwanasheria mkuu, mwenyekiti mwanasheria mkuu na kamati, Mheshimiwa Rais akaiteua kamati hiyo, nikiwemo mimi, akiwemo mjumbe wangu, mjumbe mwingine Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, akiwemo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, akiwemo Dr. Maua Baidaftari akiwa mshauri. Kamati hiyo ilifanya kazi yake ipasavyo, Na tukaenda tukatembelea eneo, tukakaa na wahusika, tukafanya yote, tukaja na maamuzi. Na sisi si wajinga wala wapumbavu Mheshimiwa. Tukafanya kazi kwa ufasaha na kwa umakini na tukarejesha. Kwa sababu unapotumwa
Waheshimiwa, hizi shangwe kwa sababu hatusikii kinachojibiwa, na huyu aliyeuliza Mheshimiwa JAKU anapaswa naye kusikia uzuri. Kwa hiyo mkipiga makofi kwa staili hiyo hapo mnamdistract Mheshimiwa JAKU, anakuwa haelewi, lakini pia kuna wananchi ambao wanayasikiliza haya. Tuwape nafasi basi, tujipe nafasi sote tusikie.
Mheshimiwa Spika, tumefanyia kazi kwa ufasaha, tumesikiliza pande zote mbili, lakini tukafikia pahala serikali lazima ifanye maamuzi.
Endelea Mheshimiwa Waziri.
Na maamuzi ya serikali nitaendelea kuyasimamia daima milele. Mimi nimekula kiapo, ni mwana CCM na ni Mheshimiwa Waziri kwa kuaminiwa. Kwa kuaminiwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya kazi ipasavyo na maamuzi yetu ni sahihi, hatumdhulumu mtu, hatutomnyang'anya mtu, wala hatutokwenda kinyume na maadili. Sisi sote Waislamu, mwisho wa siku tunakokwenda kufupi. Kwa hiyo mimi nachotaka kumnasihi Mheshimiwa JAKU, na ninamwambia kabisa, najua wamewafuata waheshimiwa wengi na wengi wameniambia, wakanambia sisi, wakaja kutaka maelezo kwangu, hawakukurupuka tu kuja hapa. Na ndio maana tukasema haya mambo tunavyoleta hapa, kwanza tuyachambue, tuyafuatilie ili tujue undani wa kina. Lakini hawa pia wakaandika barua kwa Mheshimiwa Rais. Tena barua yenyewe ya uongo. Mpaka yani barua yenyewe nasema ya uongo. Mimi nataka niseme kwa kina kabisa, ndio maana nilisema funika kombe mwanaharamu apite. Barua ya uongo, na wakaja wakakiri mbele yetu, wakaomba na msamaha na wakaniomba msamaha. Wengine wenyewe familia kwa familia wameanza kushikana uchawi. Maana mengine hapa tusiseme, wenyewe kwa wenyewe ndani ya familia wakaanza kushikana uchawi. Kwa sababu hii familia moja ilikuwa na nguvu fulani, kwa hiyo wakawa wanatumia power yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba baraza lako tusiingie kwenye migogoro ya mtu mmoja mmoja, tunapitisha bajeti. Kuna mambo mengi, wizara hizi zipo kwa ajili ya watu na hawa waheshimiwa wawakilishi, ndio maana kuna kamati, lakini sisi tumo ndani ya baraza. Wanapopata hoja waje watufate, watake maelezo ya ziada, sio kujionesha kwenye TV na kuonekana kwamba sisi tunafanya kazi kwa kusema. Hapana. Mimi nachotaka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hili swali tumelifanyia kazi kwa umakini na tumefanya maamuzi ya umakini. Mimi simkatazi mtu kusema, simkatazi mtu kupinga, lakini kama hawakuridhika basi kuna hatua nyingine zinazofaa kuchukuliwa wafanye. Na Mheshimiwa JAKU alivyokuwa akizungumza alisema serikali inapata hasara, yeye kaipeleka serikali mahakamani, serikali imepata hasara. Serikali haijapata hasara, serikali bado inasimamia na itafanya kazi zote za maendeleo iliyopanga ya nchi hii. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema kwamba katika hili Mheshimiwa, maelezo yangu yatabakia kwa hayo, lakini naomba mengine tusitoe. Mimi wamenisema, wamefanya, wameandika uongo, wamefanya, lakini bado nitabaki kuwa na msimamo na bado nitakuwa makini na bado nitaheshimu maamuzi ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi. Na inshallah tunakwenda kwenye uchaguzi, hatutoidhoofisha serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Spika, muda.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Lakini kuna maswali matatu Mheshimiwa, naomba niseme la pili, hilo la kwanza.
Mheshimiwa,
La pili alizungumza haya.
naomba kwa ufupi kidogo Mheshimiwa, kwa sababu muda.
La pili alizungumza swali la Bwana Isa Ali Isa. Mimi kwanza nataka kumwambia Mheshimiwa JAKU, wananchi na wengine wote waseme. Kwanza hata huyo Bwana Isa hamjui. Na kuhakikishia Mungu wangu, hata huyo Bwana Isa hamjui. Mimi namjua Bwana Isa, yeye hamjui Bwana Isa. Lakini najua, na jana mimi natoka hapa, dokta nilimuuliza unamjua Bwana Isa? Lakini kama nilivyojibu kwenye swali langu, na nimekuonesha kitu fulani cha udanganyifu. Nimekuonesha kitu fulani cha udanganyifu. Kwa hiyo tuache system na vyombo vifanye kazi yake. Hili liko kwenye kazi, linafanywa kazi. Naomba tuache kazi yao ifanywe. Na huyu sasa hivi haishi Zanzibar. Kipindi kirefu hayupo Zanzibar. Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia, namjua Bwana Isa anakuja kwangu na kaletwa na Mheshimiwa na Bi Hadija Mbaruku, mke alokuwa wa Suleiman Seif Hamadi, waziri wa mawasiliano. Kwa wanaomjua Suleiman Seif wote wanamjua ni nani. Kwa hiyo mimi naomba katika hili jibu lake ndio hilo. Ndio maana nikasema mengine tusiyachokonoe sana katika hili, lakini hapa nachotaka kusema kuna udanganyifu na nimekuonesha Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, na hili tunalifanyia kazi na bado linaendelea kufanywa kazi. Tuache system iendelee na kazi yake.
Kama ulivyo propose lile la mwanzo ZAECA ifanye kazi, mimi nimefurahi sana. Na nimefurahi kwa sababu nilisema mwanzo na katika maandishi mngekuja kufuatilia, tulisema watu wetu si waaminifu, kuna baadhi ya watu wetu, na tukasema kwenye hao baadhi ya watu wetu tuliwachukulia hatua mheshimiwa. Kuna watu katika hili tumewachukulia hatua. Ndio maana nikasema hebu tuacheni tumalize kazi ambayo inafanywa na vyombo ambalo tulimalize. Kwa hiyo mimi naona nikasema tusiingie katika misingi vitu ambavyo hatuvijui. Lakini la tatu alizungumza swali la Small Simba. Kwanza nataka kujibu hapa.
Fupisha kidogo mheshimiwa, muda kwa sababu muda tunaotumia ni wa sasa hivi tunakula muda wa mheshimiwa waziri wa fedha ambaye anatakiwa aje.
La tatu amezungumza mambo matatu mheshimiwa.
Tahidi kidogo.
Amezungumza mambo matatu, akazungumzia swali la uwanja wa Small Simba. Bahati nzuri uwanja wa Small Simba naomba nikuletee ile ramani. Kwanza uwanja wa Small Simba naomba kusahihisha ndani ya baraza la kutufuna wananchi. Uwanja ule ni wa baraza la manispaa, uko chini ya waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na vikosi vya SMZ. Na ni kweli sisi tumekwenda pale tumepima kutokana na ramani tulizokuwa nazo na jinsi ya mamlaka tuliokuwa nayo ya mipango miji na vijiji, na nilishirikiana na mwenzangu kumshauri mwenye haki yake, kwa sababu ule ukuta ni wa jamii. Mengine haya sitaki kuyaeleza sana kwa sababu Small Simba wenyewe waliomba tuwapatie wao, lakini hatukufikiana maamuzi na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, na ndio maana lile zoezi kwa kazi waliotaka kuifanya tumelisitisha kwa sababu
Asante, natosha mheshimiwa. Mheshimiwa JAKU.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulimpa muda na mimi nifanye haki. Sote waheshimiwa kwa mujibu wa katiba, hakuna mrefu wala mnene wala mwembamba, sote kwa mujibu wa katiba. Sasa haki,
Mheshimiwa JAKU, Mheshimiwa JAKU, Mheshimiwa JAKU, tena unataka mechi na kiti. Wewe unatakiwa majibu alokujibu waziri. Kama umesharidhika tunaendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama CCM na CCM.
Mheshimiwa, majibu yamekuridhisha au la?
Sasa yeye kataja hapana, hili ni baraza, sio kijiwe, hatukuja kupeana mipasho. Hili ni baraza, lazima tuweke heshima baraza, sio kijiwe cha kunywa kahawa. Maandishi mtu, Mheshimiwa Spika ndo anamfunga haya maandishi yake mwenyewe. Ukienda mahakamani maandishi ndio yanakufunga. Sasa wewe makini, maandishi yake mwenyewe. Nia yetu kupitisha bajeti hapa, hatukuja kuja kulumbana. Wala haikuna tatizo bajeti. Bajeti itapita tena kwa dakika tu. Nitakuwa mpumbavu wa mwisho mimi kuzuia bajeti hii na mjinga wa mwisho. Hii bajeti yetu sote kwa ajili ya wananchi, lakini nidhamu ya kuzungumza, lugha ya kuzungumza, kutumia kanuni zinatukataza hii kanuni 59(2) kanuni za lugha ya matusi au kashfa. Yanafanya kijiwe hichi si kijiwe.
Mheshimiwa, Mheshimiwa Waziri, wewe pia ni shahidi, nilimzuia alipokuwa anaelekea huko asikuataki aende kwenye hoja, nilimwambia hivyo na alifanya hivyo. Sasa wewe usiyarudishe haya.
Sasa haya maandishi haya hapa kasaini mwenyewe.
Kama umeridhika mheshimiwa, naomba ukae. Usharidhika na yale majibu, naomba ukae tuendelee.